Karibu sana katika sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Alumet, anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 28 tuliishia pale ambapo baada ya Dani kutoka chumbani na kurejea pale sebuleni kwa ajili ya kunywa chai, nikashangaa sana kuona kama Dani na yule binti walikuwa wanajuana. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 29. Kwa kweli nilishangaa sana kuona Dani na Juli akiwa kama wanafahamiana. Nikamtazama Dani kwa mashaka sana, kisha nikamtazama Juli. Nikamtazama Dani kwa mashaka na kisha nikamtazama Juli. Nikafanya vile huku nikiwa nimeshika kikombe cha chai mkononi na nikashindwa kabisa kunywa chai. Nilishindwa kabisa. Nilishindwa kabisa kunywa chai. Tabasamu bandia la Dani likanifanya nami nitabasamu japokuwa kwa kujilazimisha. Nikatabasamu vile vile. Nilitabasamu vile vile. Hawa, mbona umewahi sana kupika? Dani aliuliza swali lile, japo swali lake lilikuwa ni la kizushi kwa sababu sikuwa nimewahi kupika. Hamna kitu. Nilimjibu tu kwa mkato huku nikiwa nawaza mambo mengi sana. Nilimjibu tu vile. Leo nataka nisafiri na ningependa tuongozane, Dani alizungumza nami. Kwa kuwa siku ile sikuwa na mzigo wa kutosha dukani mwangu, ikabidi nimkubalie kwamba niko tayari kabisa kuongozana naye. Nikamkubalia Dani. Nikamkubalia kwamba niko tayari kabisa kuongozana naye. Unasafiri kwenda wapi? Niliweza kumuuliza. Kuna sehemu nataka niende, wewe utaona tu ni wapi tunaenda, alizungumza. Alizungumza tu vile, nami nikajibu tu sawa. Baada ya kumaliza kula, mimi niliweza kuingia bafuni kuoga, kisha Dani naye alioga. Tulikuwa tumeshajiandaa tayari na nikamwaga Juli kwamba nitarudi jioni. Tuliondoka ikiwa bado ni mida ya asubuhi. Niliingia kwenye gari la Dani, nikakaa kwenye siti, nikafunga mkanda, naye akakaa kwenye siti yake na kisha kuwasha gari. Tulianza safari na ilikuwa ni mbali kidogo na pale ambapo mimi nilikuwa naishi. Tuliingia katikati ya mji na tukatafuta sehemu nzuri ambapo tungeweza kubadilishana mawazo yetu kwa kujinafasi. Tulitafuta sehemu nzuri ya kukaa. Hakika tuliipata sehemu nzuri na tulivu sana. Tulikaa kwenye viti, mimi nikiwa karibu sana na Dani, huku akiwa amenishika mikono yangu yote miwili. Hali ya hewa ya pale ilikuwa ni murua sana na palikuwa pametulia. Kwa hivyo basi hata mimi pia siku hiyo nilifanya kila kitu kwa ajili ya Dani, kwa sababu ndiyo mwanaume ambaye nilipanga kumpatia mwili wangu kirahisi, na hiyo ni baada ya mawazo yangu kumsahau kabisa Kidema. Ndio mwanaume ambaye nilikuwa nampenda kwa muda ule, kwa hivyo nilikuwa namwamini sana. Hawa mara ya kwanza kukuona nilikuwa katika matatizo makubwa sana. Nilikuwa na mpenzi wangu ambaye nilimpenda sana, lakini alikuja kuniacha baada ya mimi kuugua kwa muda mrefu. Nilihangaika sana, lakini baadaye nikaweza kupona. Nilikupenda sana na bado nakupenda, na ningependa isije kutokea siku nikaacha kukupenda. Sipendi kabisa itokee siku nikaacha kukupenda Hawa. Dani alizungumza kwa sauti yake ya upole yenye kusisimua. Alizungumza Dani. Aliweza kuzungumza vile Dani. Dani, na mimi pia nakupenda sana. Nakupenda. Hata mimi pia ulinikuta katika hali ngumu sana kimapenzi. Nilikuwa nimetelekezwa na mwanaume. Niliumia sana na kisha nikawachukia sana wanaume wote. Lakini nashukuru nimempata mwanaume mzuri, mwenye upendo, lakini pia mwenye kujali kama wewe. Nakupenda sana Dani. Nami nilizungumza vile. Nilizungumza vile pia na mimi. Nami nakupenda sana Hawa. Nikiwa na kuangalia wanajani macho naona vitu viwili. Moja ni macho yako yanayong'aa kama mbalamwezi ya asubuhi. Huwa nafurahi sana kwa kweli. Huwa nafurahi na kujihisi nipo kwenye sayari nyingine ambayo ipo tofauti kabisa na hii ambayo binadamu wengine wanaishi. Huwa nafurahi sana.
Mapenzi yako kwako ni yenye thamani kubwa sana Hawa. Macho yako yananifanya niwaze kitu kimoja tu, yani wewe ni mrembo. Wewe ni mrembo Hawa. Lakini pia kitu cha pili ambacho nakiona ni sura yako iliyojaa furaha na upendo, na huwa hata nikilala basi unanijia akilini na kunifanya mimi nihisi nipo karibu yako. Je, nani atakuwa karibu yangu zaidi yako? Hakika hakuna mwingine zaidi yako Hawa. Nakupenda sana. Nakupenda sana Hawa. Asante sana. Mimi nikianza kukusifu sana utaanza kujisikia, lakini acha niseme tu nakupenda. Basi nakupenda sana Dani, nakupenda. Wote tulizidi kwa vicheko vya kimahaba. Wakati huo chakula kilikuwa kimeletwa na tukaanza kula. Na baada ya kumaliza kula, mimi niligundua kwamba nimesahau kitambaa changu cha kujifutia kwenye gari. Kwa hivyo basi ikanibidi niende nikachukue kile kitambaa. Ikabidi niende kule kwenye gari kuchukua kile kitambaa ambacho nilikuwa nimesahau. Naomba ufunguo wa gari, nimesahau kitambaa. Nilimsihi Dani. Niliweza kumsihi Dani anipe ufunguo wa gari niende nikachukue kitambaa changu. Nenda tu kafungue, mimi nitamenya tu remote. Nilizungumza vile Dani. Da, sawa. Niliingia kwenye gari na kisha nikakikuta kile kitambaa. Nilikichukua, lakini wakati nataka kutoka ndani ya gari nikaiona bahasha na nikataka pia kuona ndani yake kulikuwa na nini. Nilichungulia bahasha ile na nikakuta karatasi ambazo nilishindwa kabisa kutambua zilikuwa ni karatasi za nini. Zilikuwa ni karatasi nyingi, kwa hivyo ikanibidi nipoteze tu. Ikabidi tu nipoteze ile bahasha, lakini nikiwa nichungulia nikaikuta picha. Picha ile nikaishangaa sana kwa sababu haikuwa mara yangu ya kwanza kuiona baada ya kuiona pia kwa Kidema. Haikuwa mara yangu ya kwanza kuiona. Haikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuona picha ile. Nilikuwa nimeiona pia kwa Kidema. Ilikuwa ni ile ile picha ambayo baba alikuwa amemshika mtoto wa kiume mkononi na pembeni yake alikuwepo mama ambaye sikuweza kabisa kumfahamu. Ilikuwa ni ile picha. Ilikuwa ni picha ile ile ambayo nilikuta pia kwenye gari la Dani. Ilikuwa ni baba yangu mzazi. Mawazo yakaanza kunijia akilini. Nikaanza kuwaza katika akili yangu, hivi huyu na Kidema wana mahusiano gani? Na kwa nini ile picha tena naiona kwake? Maswali yakakosa kabisa majibu. Nilianza kujiuliza maswali bila kupata kabisa majibu. Hawa, Dani aliweza kuniita. Nilitoka haraka haraka kwenye gari huku nikiwa naziangusha zile karatasi. Nilitoka haraka haraka kwenye gari. Nikatoka haraka haraka, lakini karatasi zilikuwa zinaanguka. Dani alikuwa ameniita. Dabe, njoo basi, bado unatafuta tu kitambaa. Hapana, nimekikuta. Baada ya kuziangusha zile karatasi niliamua kuzirudisha haraka haraka, lakini nikaweza kuichukua karatasi moja ili niweze kuisoma nyumbani kujua ndani yake kulikuwa kumeandikwa vitu gani. Niliweza kuchukua karatasi moja. Nilichukua karatasi moja nikaisoma nyumbani kujua ndani kulikuwa kumeandikwa vitu gani. Nikarudi pale ilipokuwa Dani na sikuweza kabisa tena kuzungumza naye kwa furaha. Sikuweza kabisa kuongea naye. Sikuweza kabisa kuzungumza naye kwa furaha. Muda ulizidi kupita na ndipo tukaamua kurudi nyumbani. Akanifikisha mpaka nyumbani kwangu ikiwa ni mida ya jioni, naye akaweza kurudi nyumbani kwake. Nilimkuta Juli akiwa ndani, mimi nikaingia hadi chumbani ili niweze kusoma ile karatasi. Kwanza nikaitupa kitandani na kisha nikatoka nje kujisaidia haja ndogo, na baada ya dakika chache kupita nikaingia ndani, na muda ule Juli alikuwa anakula. Nilimkuta Juli akiwa anakula wakati mimi natoka uani kwa ajili ya kwenda kusoma ile karatasi. Anti, mimi nikila nataka nikalale. Oh, sawa, utaingia chumbani lakini usisahau kuoga. Nimeshaoga anti. Sawa, ufunge na mlango ukiwa unaenda kulala. Niliingia tena ndani ya chumba changu. Akili yangu yote ilikuwa kwenye ile barua. Ilikuwa kwenye ile barua tu akili yangu yote. Akili yangu yote nilikuwa nafikiria tu ile barua, lakini wakati nafungua tu nikaona ile barua imejaa damu za binadamu. Ilikuwa imejaa tu damu ile barua. Wakati nafungua ile karatasi ilikuwa imejaa tu damu za binadamu. Nilishangaa sana, lakini kwa mbali maandishi yaliweza kuonekana na kusomeka japo ilikuwa imeloa damu. Yaliweza kuonekana maandishi. Kwa mbali maandishi yaliweza kuonekana. Kila nilipokuwa nazidi kusoma Ndipo damu nazo zilikuwa zinazidi kuongezeka na mwishowe nikashindwa kabisa kabisa kuendelea kusoma. Nikashindwa kuendelea kusoma. Nikashindwa kuendelea kusoma kwa sababu damu zilikuwa zinaongezeka pia, lakini maandishi machache niliyosoma niliweza kugundua kitu. Niliweza kugundua kitu. Ulikuwa ni ujumbe ambao hapo awali niliweza kusoma na ulikuwa umeandikwa na mtu ambaye alijitambulisha kwa jina la damu yangu. Niliweza kukumbuka. Niliweza kukumbuka kwamba maandishi ya karatasi ile ni pia maandishi ambayo niliweza kupatiwa na mtu aliyejitambulisha kwa jina la damu yangu. Niliweza kutambua lile, na sikuweza kabisa kutambua huyo damu yangu ni nani hadi muda ule. Sikuweza kabisa kutambua. Sikuweza kabisa kutambua yule damu yangu alikuwa ni nani. Hivyo huyo damu yangu ni nani? Nilijiuliza mwenyewe, na baadaye nikaamua kuitoa ile karatasi kwenye kitanda changu na kisha kubadilisha shuka kwa sababu lilikuwa limeshaanza kuloa damu. Baada ya kubadilisha shuka niliweza kulala, lakini nililala nikiwa nimeangalia juu na taa zilikuwa bado zinawaka. Nilikuwa nimelala vile. Nilikuwa nimelala huku nikiwa naangalia juu, nikiwa natazama. Ghafla nikauona mkono wa binadamu ukiwa unaandika maneno kwenye ukuta bila kuwa na mwili. Nikaona mkono wa binadamu. Niliona mkono ukiwa unaandika ukutani bila kuwa na mwili. Maandishi yalikuwa ya damu na yalisomeka tu damu yangu. Yalisomeka tu vile. Maandishi yalisomeka tu kwamba damu yangu. Nikakurupuka na kisha kuanza kujawa na hoga. Nilianza kulia, lakini ghafla tena taa zote zikazimwa. Zilizimwa taa zote. Ghafla taa zote zikazimwa. Nikatoka chumbani na kwenda sebuleni, lakini cha ajabu nilisikia miguu ya mtu ikiwa inatembea kuelekea kule ulikokuwa mlango, na giza lilikuwa limetanda nyumba zima. Kulikuwa na giza nyumba zima. Niliweza kusikia tu sauti ya miguu ya mtu ilikuwa inatembea kuelekea mlango, ndio kulikuwa na giza nene. Nilichokifanya ni kuanza kuifuata ile miguu huku nikiwa napayuka. Kwani wewe ni nani? Nilianza kupayuka tu. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Nasema sitakuacha. Sitakuacha. Nitakufanyia kitu kibaya sana. Nilizidi kupayuka tu mle ndani. Nilizidi kuzungumza. Nilizidi kupayuka tu mle ndani. Miguu ilizidi kusikika na mlango ukasikika ukifunguliwa na kisha ukafungwa na taa zikawaka. Kwa kweli yalikuwa ni maajabu makubwa sana niliyokuwa ninayaona. Nyayo za miguu ya binadamu zilikuwa zinaonekana kwa alama za damu zikianzia kule chumbani mpaka mlangoni. Nyumba ilikuwa inaanza kutisha kiasi kwamba sikujua kabisa namna ambavyo ningeweza kupata usingizi usiku ule. Ilianza kutisha nyumba. Nyumba ilianza kutisha. Nilifungua mlango wa chumba cha Juli na kisha maajabu yalizidi kuongezeka. Maajabu yalizidi kuongezeka baada ya kufungua mlango wa chumba cha Juli. Sikuweza kumuona Juli ndani ya chumba, lakini tu nikakiona kitu kama kimti kikiwa ndani kitandani. Nikakiona tu kama kimti kikiwa kitandani. Nikajaribu kusogea karibu na nikafunua shuka huku nikiwa nakiona kile kimti. Na baada ya kufunua shuka nilikuta maiti ya binti Juli na kile kimti kikiwa karibu. Nilikuta tu maiti. Nilikuta tu maiti ya yule binti. Kwa kweli nililia sana, tena sana, na usiku ule nilipata sana shida. Nilipata tabu sana usiku ule. Nililia sana huku nikiwa napata shida sana usiku ule. Muda ulikuwa umeenda sana na ilikuwa ni kama saa 8 za usiku hivi. Nikiwa naendelea kulia chumbani kwa Juli, nikaanza kusikia mlango unafunguliwa. Nikaanza kusikia tu mlango unafunguliwa. Wakati niko chumbani nikaanza kusikia mlango unafunguliwa. Wakati huo nikataka kujionyesha kwamba nami nina ujasiri. Nikachukua panga langu kubwa ambalo nami niliweza kulinunua mjini, nikalishika vizuri ili niweze kupambana na kiumbe ambaye ingejisogeza karibu yangu. Nilishika vizuri ile panga. Nikashika vizuri panga lile, nikatoka chumbani na kisha kufika sebuleni. Kweli mlango ulikuwa umefunguliwa na upepo mzito ulikuwa unapuliza ndani mle. Ulikuwa ni upepo tu mzito. Upepo mzito ulikuwa unapuliza mle ndani. Nilishika vizuri panga langu na kwa hisia kali nikahisi mtu anakuja karibu yangu. Ndipo nikarusha panga hewani kwa nguvu na nikajikuta kama nilikuwa nimemfyeka mtu kichwa chake. Nikaona kama nimemfyeka mtu.
Nikakuta kama nilikuwa nimemfyeka mtu kichwa chake na kichwa cha binadamu kilikuwa kipo sakafuni bila mwili wake. Kichwa kile cha mtu kilikuwa kimedondoka sakafuni baada ya kukifyeka bila mwili, lakini sura ya mtu ule baada ya kuiona ikanifanya nijiweke mwenyewe kwenye matatizo. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 30 ndani ya Najuta Kuolewa.